Mungu anataka tufanikiwe katika mambo. Sasa katika mambo yote na uchumi umo. Amen. Tumeshaandika kipato cha mwezi, matumizi ya mwezi tumeandika. Sasa ni kinachofuata ni akiba ya mwezi. Je, kila mwezi huwa unaacha akiba kiasi gani? Huwa unatunza kiasi gani? Wale wazee wa kutumia hela yote tunawakamatia hapa hapa. Kila mwezi unatunza kiasi gani? Au kinachobakia baada ya matumizi. Ni rahisi tu, ukiangalia kipato ukaja kuangalia na matumizi unagundua kinachobakia ni nini. Sio? Halo? Chini yake mwisho kabisa andika hali ya utajiri wangu wa sasa. Hali ya utajiri wako wa sasa. Haya yote tunataka tufanikiwe katika mambo yote. Hali ya utajiri wako wa sasa. Maanake nataka hapo chini kwenye utajiri wako unaandika mtaji wako wa sasa ni kiasi gani, unaandika vitega uchumi unavyomiliki thamani yake, unaandika miradi unayomiliki thamani yake, then unakuja kuandika kama kuna uwekezaji, unamiliki hisa, unamiliki mashamba, thamani yake. Unaweza ukafanya makadirio, si ndio? Inaweza isiwe namba kamili, lakini makadirio, si ndio? Halafu unatoa na madeni unayodaiwa, unapata kiwango cha utajiri wako, si ndio? Naomba tufanye hilo zoezi. Kuna watu wananiangalia, mwalimu unafundisha vitu gani? Ndio uchumi wenyewe. Uchumi nataka namba, uchumi nataka mahesabu, fedha zinapenda namba, na ndio mwongozo pekee ambao pesa huwa inapita kupitia humo. Pesa inapita kwenye njia za mahesabu, hazikwepeki. Bwana tusaidie. Watumishi wa Bwana tupo, tuna amani. Haleluya. Umri, kipato cha mwezi, matumizi ya mwezi, akiba ya mwezi, hali ya utajiri wangu wa sasa. Asante sana mtu wa project. Safi. Hali ya utajiri wa sasa tumeelewa? Unachukua mali unazomiliki ambazo ni mtaji wako wa sasa, viwekezo au uwekezaji ulionao, miradi ulionao thamani yake, na vitu vyote ambavyo hivyo kwako ni vya thamani ambavyo hata tukivipeleka sokoni vinaweza vikauzika kwa thamani hiyo. Kwa sawa? Halafu unatoa yale madeni yote unayodaiwa ili tupate hali halisi ya uchumi wako. Kama utajiri wako ni sifuri, ukichukua mali kutoa madeni unabaki na sifuri. Wewe unamiliki uhai wako na afya yako tu. Unaona pale kwenye nini? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mpenzi, umebaki na nini? Waliobaki na afya, haleluya. Waliobaki na afya tupo. Na ukiona pale ukitoa hesabu madeni unayodaiwa ni mengi kuliko mali, ina maana wewe hata ile afya tukitaka yani ubakie wewe bila deni, tunakuuza na wewe na roho yako na mwili wako na afya yako. Tunakuuza na wewe. Mnakumbuka habari za Elisha alipojiliwa na yule mama. Mama anamwambia mume wake alipokuwa hai alienda kukopa akafa pasipo kulipa nini? Halafu yule kabaila aliyekuwa na mdai anarudi anataka chake. Ndugu zanguni, dawa ya deni ni kulipa, sio kusamehewa. Tumesamehewa dhambi msalabani tu. Wenye madeni jamani, tuanze kujipendeza hapa. Hili ni sekeseke, hatumwachi mtu. Kila mtu apokee haki yake na wenye haki yao wapate haki yao. Sawa? Bwana tusaidie. Kama uko hapo ulikuwa hela ya watu, ndugu yangu, mwambie jirani yako lipa madeni ya watu. Lakini mkumbushe tena, kumbuka kudai chako. Kudai chako sio dhambi, sawa? Bwana tusaidie.
Unakumbuka yule mama alimwambia watoto wangu wanataka kuchukuliwa badala ya lile deni. Inamaanisha wale watoto thamani yao ilikuwa inaendana na lile deni. Kwa tafsiri nyingine, kama wale watoto thamani yao isingekuwa inatoshea, na mama alitakiwa apigwe mnada. Familia nzima inapigwa mnada kwa sababu ya nini? Ya madeni. Nisaidie sana. Ndio maana ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7 anasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Ina maana kadiri ukienda tu kukopa tu, wewe umeshakuwa mtumwa, umejiweka rehani, uwe mtumwa, hautakuwa huru mbele ya yule anayekudai. Uongo. Lakini pia madeni yakikuzidia yanageuka roho, na kisha kuwa roho yanaanza kukuendesha, unakuwa na wewe ni mtumwa wa hiyo roho ya madeni, na unakuwa mtumwa wa wale wanaokudai. Yaani mtumwa juu ya utumwa juu ya utumwa. Sasa ule uhuru Yesu aliyotangazia msalabani uko wapi? Ni uhuru tu wa mapepo peke yake? No, unatakiwa pia upate uhuru, uhuru wa kiuchumi, financial freedom. Ni haki yako. Mwambie jirani, ni haki yako kuwa na uhuru wa kifedha. Haleluya. Ni haki yako kuwa na uhuru wa kifedha. Ni haki yako kuwa na uhuru wa kifedha. Amen. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Baada ya kupiga hayo mahesabu, unaridhika na hali yako ya kiuchumi? Utapumzika taratibu. Ziangalie hizo namba za kuongeza. Ukiangalia ule umri wako kule juu, si ndio tumeanza nao? Na hii hali ya sasa. Swali la mwisho, je? Namba 6 pale mtu wa projector. Swali la mwisho, je, unaridhika na hali yako ya kifedha ya sasa? Unaridhika? Hali hiyo inakutia moyo? Tuchukulie mahesabu ya miaka 10, sawa? Miaka 10. Haleluya. Haleluya. Wewe wa sasa miaka 10 kwenda nyuma, ulioyafanya hapo katikati, sawa? Tukichukua miaka 10 mbele, ukafanya yale yale uliyofanya miaka 10 hapa nyuma, niambie hali ya miaka 10 ijayo, yajayo yanafurahisha au yanasikitisha? Sababu ili tubadilike lazima tuambiwe vitu ambavyo hatujazoea kusikia, ndipo tuwe watu ambao hatujawahi kuwa. Hatuwezi kuwa vile ambavyo hatujawahi kuwa mpaka tuambiwe kitu ambacho hatujawahi kuambiwa. Bwana tusaidie sana. Kwa msingi huo, mimi nimekuja hapa ili tufanye vitu vitano. Cha kwanza, kujifunza. Lengo la kwanza kujifunza. Malengo matano ambayo yamenileta hapa. Lengo la kwanza kujifunza. Andika. Moja, kujifunza. Andika kwenda mshazari huku chini kabisa. 1 2 3 4 5. Moja, kujifunza. Yaani wewe hapo umekuja hapa, lengo kuu ni kujifunza. Namba 2, kuelewa. Kujifunza wote tunajifunza, ila kuelewa ni matokeo ya umakini. Haleluya. Kuelewa ni matokeo ya umakini. Baada ya kuelewa, lengo la tatu ni kuamini. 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 Yes. Namba 4, kufanya. Hapo mabano vitendo. Kufanya. Namba 4, kufanya. Ukishaamini, imani bila matendo ime. Na mwisho kufanikiwa. Hatufanikiwi kwa kuamini tu, tunafanikiwa kwa kufanya tunachokiamini. Amen. Kufanikiwa.
Si ndio? Mnakumbuka ule mstari wetu kule mwanzo? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo haya malengo matano, asante sana mtu wa projector, unaupiga mwingi na Bwana maisha marefu. Sawa. Kufanikiwa maana yake ni kupiga hatua moja kwenda mbele. Mtu aliyekuwa anaingiza 1000 akiweza kupiga hatua ya 2000 amefanikiwa kuongeza kipato mara mbili, si ndio? Aliyekuwa anapata laki akifanikiwa kutengeneza 200,000 amefanikiwa kuongeza kipato mara mbili, si ndio? Aliyekuwa haweki akiba akifanikiwa kuweka akiba shilingi 1000 amefanikiwa kutunza au kuokoa 1000, kwa sababu nyingine zote zilikuwa zinapotea, kwa sababu kila fedha inayopita mkononi mwako usipoweza kuitunza unaipoteza kupitia jina la matumizi, kupitia jina la mahitaji, kupitia jina la matatizo, kupitia jina la njaa, kupitia jina la chakula, kupitia jina la ada, kupitia jina la kodi. Hayo yote ni mambo ambayo yanachukua pesa ambazo Bwana ametupa